FC Leopards, they will be taking on APS Bomet. Now let's move away from FC, but still stick with the SportPesa League. And Bandari will be taking on Tusker FC today in the SportPesa League. And yesterday they unveiled a new players who they feel will help them push, rather will help their push to finish in the top 5 at the end of the season.
Mipango ipo, tumejipanga vizuri kwa mechi ya Tusker. Tuna imani kubwa tunaenda kushinda. So dua pia tunaziomba mashabiki wetu, watu wa Mombasa, lakini tuna imani tunaenda kushinda.
Labda sasa hivi kunaonekana kuna mwamko mpya. Siri ni nini?
Mwamko mpya kama vipi?
Mwaka tumeanza, win imeanza, tunaelekea away.
Na ndio itaendelea hivyo mpaka mwisho. Mwaka umekuja vizuri, tumeshinda na tuna imani hata mbele tutashinda na timu itakuwa smart, kwa sababu tunajaribu kuirekebisha kwa sehemu zote ili timu iwe nzuri. Huwezi kuwa bingwa mpaka ushinde nyumbani na ugenini. So tunajitayarisha kwa njia zote ili tuweze kushinda hata tukiwa away.
Tumejiprepare vizuri, tunaendelea pale tulipoachia, kwa sababu tuko namba mbaya, namba 10, I deserve si namba yetu ya respect hiyo. Hii ni timu kubwa Bandari, kwa hivyo mashabiki, yani kifupi, tunataka support yenu tuendapo game ya Tusker, tuende kwa sababu hii ligi sasa hii watu wote atakayefunga unapanda hiyo ladder, unaenda kwa namba nzuri. Respect position ndio tunahitaji sasa hii.
Labda huu mwaka tutarajie nini kutoka kwa wachezaji?
Tulianza vibaya kwa sababu hapa na pale mara tumebadilishwa macoaches, lakini kulingana sasa hii bond yenye iko, unity yenye iko, love yenye iko, tarajie mazuri zaidi kwa wachezaji kwa sababu tumeshikana na football ni love tu, hakuna kitu yoyote tena.
Nimefeel poa kwa hapa Bandari. Ni feeling poa sana. Team poa, kila kitu iko sawa.
Labda matarajio yako sasa hivi una join under new coach, matarajio yako?
Ni timu ikuwepo namba 1 ama namba 2. Tuchukue hata kitu.
Mafans wategemee nini?
Tegemea assist tu na mabao.
Yes, the summer of Bandari.